Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Thumma as-salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Nashhadu annahu adda al-amanata wa nasaha al-umma وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، إلى آخر الآية. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kwanza nihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia nawahusieni nanyi usia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima katika maudhui ya khutba kwa muda huu mfupi na mchache, nizungumzie umuhimu wa swala na pia umuhimu wa kuamrisha swala na hasara za kuto kuswali. Nikisema nazungumzia swala kwa haraka haraka, kwa sababu watu tunaswali mashallah, unaweza ukaona kama hakuna umuhimu wa kuzungumzia swala hili, lakini katika mazungumzo vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotujalia kukumbushana, kama wewe na mie tunaswali basi falillahi alhamd. Yawezekana tukawa tunaswali na kisha hatuamrishi swala, au yawezekana wengine wakawa hawaswali kabisa, au wengine Mwenyezi Mungu akawajalia wanaswali na wanaamrisha swala. Na la mwisho, hasara kwa watu ambao hawatokuwa ni wenye kuswali. Ndugu zangu ni Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo nimeanza nayo anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir. Kwa hakika wale ambao wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaoimarisha nyumba za Mwenyezi Mungu ambao ni misikiti, ni wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bil yawmil akhir, na wakaamini siku ya mwisho, wa aqama swala, na kisha wakasimamisha swala, wa ata zaka, na kisha wakatoa zaka, wala yakhsha illa Allah, na wakawa hawaogopi kumwogopa yeyote mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ndani yake imezungumzia mambo mengi, lakini ndani yake pia imezungumzia habari ya swala, kwamba wanaoimarisha misikiti ya Allah mojawapo ni watu ambao wanasimamisha swala, wanaswali swala. Na ukienda kwa wanachuoni kwenye ishu ya kusimamisha swala, walipotafsiri wanazungumza ni kuiswali swala kwa wakati wake maalum, ule wakati ambao umepangwa, basi ndiyo mtu akaswali swala ile, ndio huyu anahesabika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu anaswali vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha. Yawezekana kuna mtu anaweza akawa na swali, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akahesabika si mwenye kuswali. Mbeleni tutaona insha Allahu Ta'ala. Lakini moja katika faida na muhimu wa swala kwamba yule au wale ambao wanahesabika kwamba wanaimarisha majumba ya Allah, wanaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mojawapo ni watu ambao wanaswali swala. Tena swala Mwenyezi Mungu alivyoizungumzia, inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawquta, Hakika ya swala imekuwa kwa waumini ina wakati maalum. Wakati maalum kwa maana kila swala inapoingia kwa wakati wake, Muislamu ndio anatakiwa aichunge na iswali kwa wakati wake. Wakati mmoja, wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna mlemavu mmoja wa macho alikuwa haoni, akawa anataka udhuru kwamba yeye aruhusiwe kuswalia nyumbani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumruhusu akamuuliza, je, unasikia adhana? Akamwambia ndiyo. Akakataza kumpa udhuru wa kumruhusu kuswalia nyumbani. Ikawa inaonekana pamoja na ulemavu wa macho kwamba anapotoka nyumbani anatoka kwa tabu sana mpaka afike msikitini kwa sababu haoni, hakupewa udhuru wa kwamba wewe swalia nyumbani. Kwa swala tunayoizungumzia tunakusudia iswaliwe swala kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa kuswalia misikitini. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna swala mbili amezizungumza kwamba alama za watu ambao ni munafiqun, wanafiq, swala mbili zinawashinda. Mtume akasema haya maneno sio yangu. Swala mbili mtu ambaye ni mnafiki zinamshinda swala hizi. Swala gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza ni swala ya ishai na swala ya subhi. Wallahi msiba uliokuwa mkubwa. Mtume anazungumza hivi kuwa na hadhari kwamba sie kama Waislamu kutahadhari tusiwe miongoni mwa wale ambao tuna sifa za unafiki kwa kupuuzia na kushindwa kuswali swala hii hizi mbili. Lakini tukiulizana msikitini hapa pengine baada ya swala kwamba wewe je, umeswali subhi kwa wakati? Ni wachache ambao umeswali. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyokusudia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya swala, swala ziswaliwe kwa wakati wake. Wakati wa dhuhuri iswaliwe kwa wakati wake, na kwa waisi wa wanaume iwe ni kwa jamaa msikitini. Na ukitaka ujue kuna umuhimu sana wa swala, kuzungumzia masuala ya kuumizana juu ya swala, ushahidi uko wazi tu. Ndio la kwanza tuulizane katika nafsi zetu. Wewe mwenyewe unaweza kutoa jawabu ndani ya msikiti, nani ameswali swala ya subhi kwa jamaa? Moja. Je, wingi wetu huu msikitini, wengi ni wafanyakazi mashallah, na wengine ndio ambao viongozi wa wafanyakazi. Je, wingi wetu huu ukiwatoa wale ambao wanatoka mbali wamekuja kuswalia hapa msikitini, je, swala zinazofuata tutakuwa kwa wingi huu? Yaani kuonesha kwamba watu hatuswali ni baada ya swala la asiri. Tembelea misikiti yote mkoa wa Iringa baada ya swala la asiri, sio sawa na vile ilivyokuwa Ijumaa. Tembelea misikiti ya Iringa baada ya swala za faradhi, basi nenda baada ya swala, pengine watu wakiwa ni kipindi cha swala za fardhi, basi angalia jamaa watu wangapi msikitini swala za fardhi. Utaona msikiti safu moja, safu mbili au nusu safu, sehemu nyingine watu watano. Lakini Ijumaa ndio tuko kama hivi mashallah. Kwa maana yake kuna umuhimu wa kukumbushana juu ya kuswali. Na wewe kama Muislamu unahimizwa juu ya swala. Swala ina umuhimu, na unaposwali unajiswalia wewe mwenyewe. Na katika moja ya fadhila za swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuzungumza katika Qur'ani akisema, qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Waumini wamefaulu wenye sifa gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao kwamba waumini waliofaulu ni wale ambao kwenye swala zao wananyenyekea, ni wanyenyekevu sawa, wamesimama katika swala, hawa wamefaulu. Wako watu wanaweza kusimama katika swala unyenyekevu hamna, inapigwa simu, sengine anachungulia kabisa kapiga nani. Yani imamu anasoma aya huko katika nini Qur'ani, sengine yeye ametingwa na simu na hazimi bwana. Na sengine tangazo la imamu kabla ya kuswali ambia zimeni simu zenu kabla ya swala amewambia, lakini inapigwa simu mtu anaangalia na hazimi. Hasa waumini waliofaulu mbele ya Allah ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Yeye wewe na mie ni wanyenyekevu katika swala tunazo swali. Na kama wewe usipokuwa unaswali, basi inakupelekea ndiyo kufanya mambo ya ajabu.
Swala ikiswaliwa sawa sawa, swala ya Muislamu mwanamke mwanamume akiswali vile Mungu alivyoamrisha, akaswali vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamrisha, moja kwa moja swala hii matunda ya swala yake inampelekea kuacha mabaya, mambo maovu na machafu ataacha mwenyewe, maana swala yake itamkataza. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala yenyewe kama swala, tanha inamzuia, tanha yani inampa kizuizi yule mswaliji kuweza kufanya anil fahshai wal munkar, mambo maovu na machafu. Mswaliji anayeswali sawa sawa hawezi kufanya mambo maovu na machafu, swala yake inamzuia mwenyewe. Swali mie ninayeongea, swali wewe unaonisikiliza, swala yako imekupelekea wewe kuweza kuacha mambo maovu na machafu? Swala yako umesali sawa sawa wewe au mie, ikakupelekea swala hiyo kuwa matunda yake hufanyi mambo maovu machafu, uongo, utapeli, kukopa afu ulipi, uzinifu, usengenyaji, mambo maovu yote, kwamba swala imekuzuia. Ajabu kwenye aya hii ambayo iko kwenye Suratul Ankabuti, Mungu anatuonesha kwamba swala yenyewe ikiswaliwa sawa sawa ina kawaida kwamba inamzuia mtu kufanya mambo maovu. Kila akitaka kufanya swala inamkataza, kwa sababu tayari iman na daraja ya moyo wake katika ile juu ya swala imeshaingia ndani ya moyo, na kisha swala ile inakuwa sasa inafanya kazi. Akitembea mambo maovu na machafu hafanyi, kwa sababu ya nuru ya swala na nguvu ya swala na pawa ya swala yake. Swala zetu ziko hivyo. Bahati mbaya watu wengi hatuswali, na ushahidi ndio nilivyozungumza hivyo. Ukizunguka tena sio Iringa, zunguka Tanzania nzima, misikiti siku ya Ijumaa inajaa zaidi kuliko swala za fardhi. Na katika swala ambayo ni nyonge mno, waumini imeharibiwa sana na umma wa Kiislamu, waumini ni swala ya subhi. Nenda kwenye misikiti, wengi wamejitolea udhuru, wanaswalia majumbani. Unajua tena kipofu mlemavu wa macho, Mtume hakumpa ruhusa kwamba swalie nyumbani kwa sababu ya ulemavu wa macho. Wewe na mie vipi? Swala ya subhi ndio swala miongoni mwa swala ambazo jamaa yake ni chache sana, jamaa yake ni ndogo sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati wa masahaba amewahi kuzungumza kwenye hadithi akizungumza, laiti watu wangejua kilichomo ndani ya swala ya alfajiri, ndani ya swala ya subhi, wangekwenda msikitini kwa mtu ambaye ameshindwa kutembea, hata ambaye aende akaswali msikitini. Swala ambayo malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala huswali swala hiyo kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaswali swala kwa jamaa msikitini, swala ya subhi. Na unaondoka malaika wa Allah anarudi kwa Mwenyezi Mungu, kisha Mungu anauliza, kaifa taraktum ibadi, waja wangu mmewaachaje huko? Huko Allah anajua kabisa kwamba waja wake wameachwa namna gani, Mungu anaona, lakini anauliza malaika Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa taraktum ibadi, waja wangu mmewaacha katika hali gani? Kama wameswali, ripoti inakwenda kwa malaika, taraktuhum wahum yusallun, taraknahum wahum yusallun, tumewaacha hali ya kuwa wanaswali, tumewaacha walikuwa wanaswali na tumeswali nao wengine kwenye swala ya jamaa. Na kama hawajaswali, ripoti inakwenda tumewaacha wahum naimun, wamelala ya Rabb. Muislamu wewe na mimi ni waumini kweli? Mtu inafikia hatua wiki nzima wewe unaswali kila wiki nzima unaswali, jua limetoka swala ya subhi. Kweli swala iko ndani ya moyo? Kweli una imani kwamba swala hii ndio ambaye kunyanyua wewe kuingiza katika daraja za juu? Na mbaya kuliko kama wewe na mie tusipochunga swala. Wallahi Mtume anatuambia jambo la mwanzo ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala atahesabiwa nalo siku ya Kiyama, la kwanza kabisa ni habari ya swala, swala yake, swala. Na mbaya kuliko Tunapozungumzia habari ya swala, tunahimizana kuswali. Baada ya kuhimizana kuswali, maimamu wako msikitini, tunatakiwa pia tuhimizane kuijua swala yenyewe. Yaani msiba mkubwa watu tunaoswali wengi hatujui swala zetu, yani tunaswali nini? Hujui. Wewe au mimi singine. Mtu anaswali ukimuuliza nguzo za swala ngapi, sunna kwenye swala ngapi, yani unaenda, yani ukamuuliza juu ya swala haelewi. Lakini ana simu ya smartphone, kamaliza la saba, lugha ya Kiingereza haijui, lakini anajua kuitumia simu hii vizuri, mashallah. Alikuwa anaulizia hapa, nikitaka kutuma message, nikitaka kutoa hela, nikitaka nini, nikitaka, lugha si yake kaifahamu, lakini juu ya swala hajui. Mpaka mwingine huwa anadokolezea kwenye swala, anaminya jicho hivi, angalie hivi, anaona, akiona hawajanyosha vidole anacheki huku, wakinyosha naye anafanya hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislam, swala unayoswali ndio ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama, kabla ya masala ya zaka, kabla ya masala ya hija, kabla ya masala ya saum, kabla ya mambo sijui ya sadaka za aina mbalimbali, kabla ya mambo yoyote yale, mtu anadiri kuulizwa habari ya swala. La kwanza, swala yako. Tumuombe Allah tujalie tuijue swala na tuswali kwa wakati wake insha Allahu taala.